Toa taarifa kadhaa katika kitabu hiki wanamweleza Sokoine kuwa alikuwa mpole, mtulivu, msikivu na asiyekuwa na maneno mengi, lakini akiwa mtu wa kusoma sana na mwenye vitabu vingi. Balozi Joseph Sokoine anamweleza baba yake kwa maneno yafuatayo, ukurasa wa 167. Baba pia alikuwa mndani, introvert, na mwenye kuhifadhi mambo yake moyoni. Kwa hiyo hakuwa na shughuli nyingi nje ya kazi. Kila aliporudi nyumbani, kazi yake ilikuwa kusoma vitabu. Tabia yake ya kuwa mndani inathibitishwa na Joseph Warioba Butiku aliyekuwa katibu mnyeka wa rais, kwa lugha ya sasa katibu wa rais, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyesimuliwa kuwa ingawa alifanya kazi na hayati Sokoine kwa muda mrefu, lakini hata siku moja hakupata kujua mambo yake binafsi wala mambo ya familia yake. Anasema hakujua kama alikuwa na wake wawili kwa sababu hakupata.